Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Nianzie na hii ya Ganga ama tuanzie ya demonstration ama tuanzie gani? Zote. Tuanzie ya Ganga. Ganga kuja. Bunge la Mwananchi. Unajua naita Ganga kwa nini? Nimesikia mnataja Gitonga. Mnataja Gitonga, mnataja Ganga. Hawa watu wawili ndio walinitoanga Luthuli. Wakaniambia kuja tushike bana pale National Archives. Demonstration huyu Ganga akiwa Gitonga. Sasa nasikia Gitonga na OCPD. Na by the way, let us just be honest with each other now. And let us just be serious. Katonga juzi ukweli OCPD on Thursday tunakuja kukutembelea. We are coming there on Thursday. We are coming there on Thursday cause inaweza kuwa wanatudanganya Ganga, wanataka kuvunja Ganga mguu, na maybe mimi ndio nafaa kujigongesha kwa hiyo seli nyingine yenye Kajwang' hakujigongeshea. Wanabunge oya. Wanabunge oya. Kweli usemwe usisemwe. Kweli usemwe ama usisemwe. In matters pertaining human rights, lazima tuende pale OCPD mwenyewe atuambie kama alikuwa ametumana Ganga avunjwe mguu ama hakutumana, na pia tuambie interest yake ni gani, kwa sababu hii platform ya bunge ni ya kila mtu. Tumeiweka kila mtu aweze kujiexpress, either ni polisi, either ni mwizi, either ni president, either ni nani. And that's why hata Badi alikuja hapa, Mwaura alikuja hapa, wengine wa serikali bado watakuja wapi? So ni platform ya wenye ku criticize support government. It's a platform that belongs to everyone. Kama OCPD ni muoga sana, imefikia mahali sasa ati anatumana. Tutaenda kwake tuonane macho kwa macho. 9. Najua polisi mko hapa. I know you are here. Endeni mwambie OCPD wa Central saa 9 Thursday. Tunakuja hapo. We will be coming there. Na tukipata hauko, if we get you are not there, Friday tunarudi kotini. Mwita ametuonyesha mwangaza. Ama tunaenda Internal Affairs complaints against the police. Ama tunaenda kwa IG. So you better be there ndio tumalizane kama wazee. Lakini kama hautakuwa hapo, naona kama historia ya Sabasaba iko mbali sana. Tunaweza anzia na wewe Friday. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Wewe na wewe ukiona mwanaume mwingine anakutumania ni muoga. Wewe Gitonga mwenye alikuwa anakutumania ni muoga juu kuwe? Yes, mwana ni mwenye anaona ndumu. Na ndio maana mimi kama president wa bunge nimesema OCPD Thursday tunaenda kuonana naye humu humu. Lazima tupatie answers. Polisi wenye wako hapa nendeni mumwambie mimi kama Francis Awino nabeba hiyo lawama, na mimi ndio nimesema Thursday tunakuja kwako kuonana na wewe. Hiyo malilio yenye tunasikia hapa ati kuwa mlikuwa mnapanga kuvunja mtu mguu, tunataka kujua kama ni ukweli ama ni uongo. Na next time kama uko na issue na wanabunge, kuja simama kwa hii platform tuambie venye unataka na wanabunge. Bunge la Mwananchi, tuko sawa ama tuko sawa? Tuko sawa ama tuko sawa? Sasa zenye wanabunge wanapanga mambo ya maandamano, tunakuanga tumesoma katiba na tuna emphasize 37 inatuambia right to peaceful. Ukweli urongo? Kuna watu wengine nasikia wakisema sijui sikiza ground, na walisikiza wenzao na wenzao waliwasikia wakisema sikiza nini? Mimi saa zenye nilienda kwangu kwa nyumba kusikiza ground, nilisikia ndizo zinabweka, na nilisikia maumbwa ndizo zinabweka. I'm saying that because of one thing. If you are mobilizing people for a certain cause and you are a leader and you believe you are a leader, unafaa kuwa kwa kipaumbele na hao watu. Sasa ni watu wengine wanapigwa risasi, hata wewe unafaa kuwa hapo. You should be there. Not kuambia watu sikiza ground, sikiza ground na kelele.
pigia wengine. Ikitokea watu waanze kukufa, unaanza kulaumu serikali. Wanabunge oya! Wanabunge tupo ama hatupo? Mandungu wetu wa kule. Nawapenda sana juu mimi nimetoka Nyahururu. Na mimi ni half caste ya damu ngapi? Kikuyu, Jaluo na so sasa yenye na wetu na nikisema najua kitu nasema. Juzi tulijifunga on goal kama watu wa Central. Ukweli urongo? Kuna Mjaluo analia biashara yake iliibiwa. Kunaye kweli? Naongea na uchungu juu niko na duka Luthuli na iliibiwa. Sawa sawa. Niko na duka Luthuli na iliibiwa. Na majirani wangu ni Wakikuyu. Wenye waliiba ni Wakikuyu. So nikisema nasikia ground maumbwa zinabweka, ni ukweli. Sasa nyakina James Orengo walikuwa wana mobilize for demonstration. Sasa nyakina Raila wana mobilize for demonstration. Wanatokeanga ama watokeangi? Wanatokeanga ama watokeangi? So mimi nataka kuambieni leo mandugu zangu, mwenye macho haambiwi tazama. Na ukiambiwa usikize ground, uangalie mwenye anakuambia usikize ground kama anamaanisha unafaa usikize ama ni upuzi anakuambia. Kwa sababu there is no way unaweza mobilize watu watokee, then wakishakufa unaingia kwa gari unaanza kusema serikali imefanya, serikali imefanya. Sisi tunaumia. Sasa wenyewe wengine wetu wanakufa, sisi ndio tunaumia tukichangisha hapa masanduku na venye tutaenda kuwazika. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Tunataka siasa nzuri. And that's why tunapigana venye itawezekana tuwe na Kenya moja. Kenya yenye inaangalia ya kila mtu. Wanabunge oya! Wanabunge oya! Sisi wote tunajua mahali tumetoka. Na sisi wote tunajua mahali. Sasa tunasema tunaongelelea mambo ya demonstration, hatuongelelei mambo ya kuchafua nchi. Tunaongelelea mambo ya sisi kujiongelelea, serikali iweze kusikia malilio yetu. Wanabunge oya! Na naambia serikali hivi. 2016, 2018, sasa yenye tulikuwa tunafanya demonstration, and I can quote Ochieng hapa. Tulikuwa tunaenda kwa regional commander ama county commissioner, mnaandika barua, mnaulizwa petition mtapeleka wapi, mkoa ngapi na saa ngapi. Nataka polisi wapi wawalinde saa zenye mnafanya demonstration. Kama mnataka polisi 100 na demonstration inafaa ianzie hapa, mnakuja hapa na mnaenda na polisi 100. If you can remember last year 6/6, sasa zenye tulianzisha mambo ya finance bill, tulitoka hapa na OCS wa Central ama tukutoka naye? Tulitoka naye hapa ama tukutoka naye? Si tulikuwa na polisi wa kutosha? Kuna mtu aliibiwa? Tulifika parliament ama tukufika? Serikali ilisikia malilio yetu ama haikusikia? So you don't need to loot people property ama kuibia watu ati hizo vitu za sijui sao twende tao tukatoke wasete nje. Ati tuna diglo. Iko sawa, lakini na mwenye anakuambia ufanye hivyo, sasa nyinyi mnatokea mkipigwa marisasi, yeye ako na remote kwa TV akiangalia sijui ataita comedy ama ni ka movie ama ni nini. That's why I'm saying today, wewe kama kiongozi ukishasema kitu unafaa uchukue responsibility. Nataka nikurudie, wewe kama kiongozi ukiambia watu wenyu watokee, unafaa uchukue responsibility. Hatujaona huyo jamaa hata akisema ati sijui amechangia ati hata so ya wale watu wenye walikuwa walipigwa, hata tu kumuona saa zenye nilienda City Mortuary, hata tu kumuona huko. Lakini baadaye ndio tunaona watu kwa magari sijui wanafanya nini, wanafanya nini. Nataka niwaambieni hivi vijana na wanabunge wenzangu, population ya hii nchi 70% ni ya sisi vijana. So acha tu wajiorganize wenye wanajiorganize, but at the end of the day sisi ndio tutaamua uongozi utaenda pande gani, kwa sababu sisi ndio wengi, sisi ndio wengi, na sisi ndio tutaamua mahali tutaenda kama vijana. And that's why tunasema after Sabasaba Sisi kama vijana tutakaa chini tunong'onezane, tujue hii nchi, mwelekeo wa hii nchi ni gani na ile njia yenye tutafuata. Wanabunge oya! Wanabunge oya! What I always say, we need a system that is working. We need a system that is working. Tunataka ile system ukienda hospitali unaweza katibiwa, ukienda shule unaenda kasoma, ukitaka chakula unaweza kapata chakula. Nilisikitika sana juzi kuangalia kwa runinga, sijui runenyejes, wale watu wenye waliingia kwa supermarket wizi, vijana rika yangu, mtu anaiba sukari, mwingine anabeba unga. It means hii nchi njaa ndio inatumaliza, njaa ndio itamali. Na sisi vijana ndio tunaweza kuonyesha vijana wenzetu ile mwelekeo wenye tunaweza fuata. Wanabunge oya! Wanabunge oya! Tupo ama hatupo? Tupo ama hatupo? As much as tunasema Kasongo must go, as much as tunasema tunaruliwa vibaya na hii serikali yenye tupo saa hizi haiko sawa, but at the same time we really need to sit down and reason together so that we can have a conclusive way on how we can solve the problems that we are having in this nation. We need to look back on how this country was set. Back in 1929, saa zenye Kenya iliitwa Kenya. Before 1929, Kenya ilikuwa kampuni. It was set a company ndio itengenezwa reli. Na hiyo reli headquarter ilikuwa wapi? Hapa Nairobi. And that's why mnasikia wanabunge wakisema ile kampuni yenye inakuwa na lands mingi Kenya mzima ni Kenya, kwa sababu lands zao wali inherit kutoka kitambo. Sasa yenye Kenya inaitwa Kenya, iliitwa Kenya kwa sababu ni kampuni. Wazee, vijana wa 1950s, sasa yenye waliona Kenya haiendi pazuri, walishikana wakanong'onezana, ndio wakaamua kutuletea first liberation of this nation, na wakatuletea nini? Independent. Vijana wa 2000 na 1990s, sasa yenye pia waliona Kenya haiendi pazuri, walishikana bila kuangalia ukabila na wakatuletea the second liberation. Nataka kuambieni hivi, we are in the right path. Hata kama hii cause yetu inapoliticiziwa, hata hii kama hii cause yetu kuna watu wengine wanaleta, wengine watu wa madhao, wengine watu wa nini, but we want to stay focused na ile cause yenye tunaamini. Juzi sasa yenye watu walienda maandamano, poleni sana. Nilijaribu kusikiza because I was part of it. Na zile ideologies zenye zimefanya tuingie kwa maandamano nikakosa. Ati Ruto must go, Ruto must go. Nilikaa mahali hadi nikamwaga machozi. Nikashindwa mimi Frank niko wapi na ni nini nafanya. That was not the cause yenye ilikuwa inatupeleka kwa barabara. Sisi 25th it was very simple. Tulikuwa tunaenda kuomboleza our first fallen soldiers. Hakuna mahali tulikuwa tunaenda kusema Ruto must go. And that's why I'm saying, saa zenye nasikiza ground nasema maumbo ndizo zinabweka, it is because people need to understand the ideologies that must take people to the street. You don't just wake up ati unaenda kujipata kwa street.
Watoke hapo, toa watu hapo.
Saa zenye unatoka kwa nyumba yako unaenda kwa street.
Toa watu hapo.
Unaenda kwa street because you have a cause that you believe in. Wanabunge oya! Wanabunge oya! Kitu najaribu kusema ni next time tutajipanga kama wanabunge and we will give a direction. Sisi hatutaki kuingia kwa siasa mbaya, hatutaki kuingia kwa vitu zenye hatujui. Tunataka kama ni cause, tunaingia kwa cause yenye tunaamini na tunaenda kwa njia yenye tunajua ni sambamba, njia yenye itatuokoa sisi na iokoe wa Kenya. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, tupo ama hatupo?
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani. Tupo.
Tupo ama hatupo?
Tupo.
So nawaomba tukae na amani na tukuwe na hope ya kuwa kitu yenye tunaamini hata kama itatuchukua miaka ngapi bado tuta achieve.
The dream of social and economic empowerment, we will achieve it. Nimeona saa hizi tumelemewa wazee. Tunafaa kuchukua tu hiyo mkondo tuendelee nayo. Hadi ile siku yenye utatuambia wazee na vijana lazima tukae chini tuangalie hii nchi, juu hii nchi ni yetu sisi wa. Mungu awabariki sana. Nawapenda wote na Mungu abariki Kenya.
Frank ametosha atoshi? Frank ametosha atoshi? Aongoze bunge asiongoze? Si rais ametosha? Anayepinga tufanye nini? Asanteni, tunaenda kuimba.
Hata sikizeni. Sikizeni. Sikizeni.
Kazi endelee isiendelee? Kazi endelee isiendelee?
Sikizeni. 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 Nyinyi kama vijana tumekubaliana tutaamua ile mwelekeo Kenya itapita. Ukweli urongo? It means nyinyi vijana tukikaribia 2027 mtachagua mmoja wenu mwenye atafanya nini? Sasa kuna watu walimpichwa mahali na wanazunguka wakipiga nini? Campaign. Na kama wao wanaleta siasa ya ukabila, mimi mwenyewe ni Mkikuyu. Na si atangaze atani support, nikuje niongee na nyinyi msupport. Tuendelee tuone kama tutaangusha ukasa. Wana bunge haya. Kama ni siasa ya ukabila, si mimi ni Mkikuyu. Kama ni siasa ya Ujaluo, si nitaongea na Raila ni support. Kama ni siasa ya Uluya, si nitaenda kwa kina Mudavadi niongee nao. Andũ a nyũmba twekuo. Twĩ hamwe kana tũtirĩ hamwe? Angĩkorwo nĩ ũkabira rĩ, ndĩ Mũgĩkũyũ. Ũrĩa ũreĩta king wa Gĩkũyũ rĩ, ndangĩrũgama ta nĩ impeachirwo. Moka maheni. Na ndakĩni support ta Mũgĩkũyũ mwenzake. Nĩgetha tũhote gũtindĩka Kenya mbe. Raila Amolo Odinga. Ijaluo makorwa. Adwa sai kawuono. Kecho kichung 2027. Kochopo kachande. Tudwa kelo siasa ma tribalism. Akwayi ni iunga mkono wa wadhi mbele. Wanabunge oya. Vandu vaingo muriano. Murio. Mwenyangorie. Sasa Mungu awabariki na wote, na tutaweza kusonga mbele pamoja. So on Thursday saa 9 tutapatana hapa saa 8:30, twende Central tukamalizane na hiyo issue. There is no way tunaweza acha vitu zingine pending, lazima tusukumane nazo hadi mwisho.
Hadi mwisho. We are going to sing our national anthem verse 1 in Kiswahili. Wale wako na kofia watoe.